Guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel, Chagal Witness. If you're new to this channel, welcome and don't forget to subscribe, to like, comment na kushare. Asanteni sana wote mnaendelea kusubscribe kwenye channel yangu na leo tumefikisha 1.48 subscribers. Jamani, you are all amazing. Yani you are all amazing. Najipanga nije na giveaway. Kuna watu ambao wanaendelea kucomment kila siku. Yani kuna mtu hachoki kucomment kila siku na kulike na kuangalia video zangu. Thank you so guys so much. Yani thank you so much. Tunaendelea na tunakuwa kila siku tunapiga hatua. Umeona? Yes. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Naitwa Witness Vlogs na hapa kwenye channel yangu tunaongea vitu mbalimbali, ikiwemo jinsi ya kupata electronic passport ya Tanzania, jinsi ya kupata visa, Schengen visa, kuanzia jinsi ya kufanya application, jinsi ya wapi upeleke document, jinsi ya kufanya interview, maswali gani expect kwenye interview yako ya visa, safari kama hujawahi kusafiri nje ya nchi na ni mara yako ya kwanza, kuna video nyingi sana hapo nimeweka kwa airport mbalimbali ili uweze kupata experience, umeona? Yes, kwa hiyo hivyo ndio tunaongea culture kuhusiana na culture tofauti tofauti. Yani na family reunion kama una mpango wa kufanya family reunification Denmark au nchi nyingine, let me know. Na kama una comment na kama una kitu ambacho ungependa sisi tukiongelea kama Witness Vlogs, tafadhali karibu sana, niandikie ujumbe kwenye DM yangu ya Instagram Witness Vlogs au kwenye email yangu witnessvlogs94@gmail.com au unaweza uka comment pia hapo, naweza nikaweka video. Umeona? Yes. Na leo nataka tu kuongelea experience yangu wakati nakuja huku Denmark. Mimi nilikuwa tu napenda kuishi Ulaya, nisiseme uongo. Ehe. Na pia mwanzoni hivyo kabla hujapata visa unakuwa na kimuhemuhe. Ukipata visa unatamani unaona siku haziendi, basi unakuwa na ile motisha ya kutaka kusafiri. Umeona, kama sehemu hujawahi kufika unakuwa so excited. Umeona, hata mimi nilikuwa niko very excited kuja huku. Na nakumbuka wakati na take off, flight yangu ilikuwa ni usiku saa 5. Aha. Saa mbili. Flight yangu ilikuwa ni ya saa 2 kutoka Dar es Salaam kwenda Kenya. Aha. Nikifika Kenya nabadilisha kwenda Amsterdam. Jamani, sikuwa naamini, yani nilikuwa naona Mungu wangu, umeona? Yes. Na kwa bahati mbaya, sijui bahati nzuri, nilikuja kipindi cha baridi, nilikuja mwezi wa 10 huku. Ehe. Ndo msimu wa baridi umekolea. Ukija huku culture ni tofauti, watu hawaongei kwa kweli. Wiki 2 za kwanza ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni kazi. Yaani kuna baridi, watu wenyewe hawaongei, watu wenyewe sio social, yani maisha ni tofauti, kila kitu ni tofauti. Umeona? Kwa hiyo nilikuwa tu nakaa hivi kinyonge sana, yaani nilikuwa nakaa kinyonge sana kwa kweli, na mpaka leo watu wananiuliza nimezoea mpaka leo. Okay, huku nakaribia sasa mwaka, umeona, siwezi kusema nimezoea, lakini inaendelea kuwa it gets better with time, yani inakuwa afadhali kila siku, inakuwa afadhali ya jana. Ehe, nikilinganisha kuanzia ile siku niliyofika mwaka jana mwezi wa 10 ndio nilikuja huku kwa mara ya kwanza. Nikilinganisha ule mwaka 10 mwaka jana na sasa hivi, angalau unaona nimepiga hatua, inakuwa inaendelea kupata afadhali kila siku, umeona? Ehe, kwa sababu mimi personality yangu mimi ni sanguine. Yes, mimi ni sanguine, ni mtu ambaye nakuwa social, ni mtu ambaye napenda kuwa karibu na watu, around people. Kwa hiyo nilivyokuja huku mwaka jana, Mungu wangu, sina marafiki, huna mtu wa kuongea naye, hakuna majirani. Kwa hiyo mimi kwangu nilikuwa ni mpweke sana. Kwa hiyo angalau nilikuwa sasa hivi nashukuru Mungu kwa sababu ya teknolojia, unaweza ukawapigia familia yako kila siku. Kwa hiyo familia yangu nilikuwa naongea nao almost kila siku. Nisipoongea na mamangu leo, nitaongea na dada yangu. Like, lazima nimsikie mtu wa nyumbani hata mmoja au wawili kila siku. Lazima niongee na ndugu zangu na marafiki zangu, naongea nao. Kwa hiyo angalau hiyo inanifanya mimi nakuwa sio mpweke sana. Ehe, japo pia bado ni mpweke, lakini nikilinganisha na mwaka jana mara kwanza kufika huku inakuwa ni afadhali. Sasa hivi nimepata sehemu ambapo naweza kwenda kujifunza lugha. Kuna watu ambao naweza nikakutana nao, naweza marafiki. Siwezi kusema ni ya watu ambao nimekutana nao pia naweza tukaonana mara kwa mara. Nimepata marafiki, kuna dada moja kutoka Tanzania, umeona. Kwa hiyo tuna hivyo tunaweza kutembeleana, labda nataka kuja kukuona hivyo. Kwa hiyo sasa hivi angalau nimepata sehemu ya kwenda nikiboreka, naweza nikaenda. Kwa mfano kama leo nimepata free makeup. Yes. Kwa hiyo na free makeup. Yani sijaboreka. Mm-hmm. Sijaboreka sana.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio experience yangu. Yeah. Kuna watu ambao wanaishi huku ni Waafrika lakini wana familia yao huku. Unakuta mama yake yuko huku, dada yake yuko huku, umeona, kaka yake yuko huku au wako na afadhali, umeona. Lakini mtu ambao unakuja huku hauna dada, hauna kaka, hauna nani, umeona, hiyo inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Lakini kila sehemu yeah, like times heals everything, yani muda unaponya kila kitu. Kwa hiyo jinsi unavyoendelea na wewe pia unakuwa unapata vitu vya kufanya. Ehe, labda unapata activity ya kufanya, unapata watu wa kukutana nao kuongea mara mbili tatu, unapata sehemu za kwenda. Kwa hiyo hauwe mpweke kila siku. Lakini sasa hivi tena ni msimu wa baridi. Sasa hivi ni msimu wa baridi, naona kama tena pia upweke unaanza kurudi, kwa sababu unaamka kuna giza, unashinda kuna giza, yani huoni jua. Ukiona jua unaona muda kidogo. Na sasa hivi mwezi wa 12 sasa hivi, mwezi wa kwanza hautaona, huoni jua kabisa. Kwa hiyo mtu unaamka giza, unashinda giza, unarudi giza. Kwa hiyo unakuta mara ni muda ambao unaweza ukakosa furaha, umeona. Lakini furaha unaitengeneza tu mwenyewe. Kama unapenda music unasikiliza music, au kama unapenda kufanya kazi unaenda kufanya kazi of course, but angalau unajikeep busy. Yes, yes, lakini inaendelea kuwa afadhali. Lakini pia kwenye baridi, mwaka jana nilivyokuja, jamani, nilikuwa ninaganda kila sehemu, nilikuwa ninajifunika. Nikienda kwenye basi, nikipanda basi na ninakaa sehemu yenye heater, nikienda kanisani naenda kwenye heater, nikienda kwenye nyumba ya mtu, yani naenda kukaa karibu na sehemu ambayo ina heater, umeona. Lakini sasa hivi angalau nimezoea, naweza nikatoka hata nje bila gloves, umeona. Aha, sasa hivi naweza nikashinda hata nyumbani nikiwa na sweta moja tu hivi. Zamani hapa ningekuwa na masweta matatu, umeona. Sasa hivi angalau kidogo unakuwa unazoea hata hali ya hewa, baridi husikii sana. Yani baridi naisikia ipo, lakini sio sana kama nilivyokuwa naisikia nilivyokuwa nimefika. Mm-hmm. Kuna opportunity nyingi sana tofauti na Tanzania. Yaani huku kuna vitu vingi unaweza ukafanya. Unajua elimu huku pia ni bure, afya pia ni bure, japo unalipa kwenye kodi. Kodi huku unakatwa nusu ya mshahara wako. Lakini huku hata kutaka kujifunza kinanda unaweza ukapata hata free lesson kujifunza kinanda. Yaani huku kuna opportunity za kuwa wewe unayetaka. Huku kuna hadi free lesson za basketball, hata boxing. Kuna muda niliona kuna free training ya boxing, football, hivyo hivyo. Yaani huku kuna chance ya kufanya kila kitu, kuna chance ya kuwa unayetaka. Kama ulikuwa una ndoto, unajua Tanzania mtu anaweza akawa na ndoto lakini kwa ajili ya masuala ya kiuchumi, umeona, unaweza ukashindwa kutimiza ndoto zako, lakini huku una nafasi kubwa ya kutimiza ndoto zako kwa sababu kila kitu unaweza kwa kiaccess, ni bure, na pia watu huku wanafanya hata training, yani kuna free training sana huku, hata hizi za coaching, sijui life coaching, kama unataka unaweza ukapata free training. Yani huku kwanza kuna vitu vingi vya bure kufanyiwa free training, free nini, umeona, tofauti na Tanzania kila kitu ni kulipa. Mimi mwenyewe tu hapa leo nimepata free makeup. Umeona, Tanzania hapa ningelipa labda hata 20,000. Umeona? Mhm. Mimi napenda vitu kama ndio hivyo. Kwa hiyo kama una mpango wa kuja, njoo kabisa. Maisha ni popote, umeona. Ukitafuta huku ukipeleka Tanzania kaela kanakuwa ni kingi. Kwa hiyo na pia usikate tamaa, na kuencourage wewe ulioko hapo unataka kuja Ulaya, usikate tamaa. Kuna njia nyingi za kuja, kuna scholarship ambazo huwaga na post kila siku, lakini kwa bahati mbaya watu ni wavivu, watu unakuta hawapendi kufanyaje kunani ku apply. Yaani anataka mtu mimi mtu anataka nimuapplyie mimi huyu huyu nitoe opportunity na ni apply. Na mara nyingi give it a shot. Unakuta mtu ameapply mara mbili tu anachoka. Jamani, apply hata mara 100. Yaani kama huja apply sehemu ya kitu, yaani kama huja apply kitu mara 100 useme umeapply kitu. Apply, give it many shots, as many as you can. Apply kila sehemu, apply huku na huku, apply huku na huku. Umeona, usiapply tu mara mbili umekosa, unakata tamaa. No, keep on applying. Umeona? Ndoa pia ndio inaweza kawa ni njia rahisi. Najua kusoma huku unatakiwa pia uwe na hela nyingi kuja kusoma huku. Hata pia hizo scholarship mara nyingi sio rahisi. Jamani, hata kwa ndoa pia unaweza ukaja huku. Wanaume wapo tu huko online. Hata wadada wako tu online. Japo online pia kuna tatizo zake, kuna watu wengine ni mascammers, umeona, lakini unaweza ukajaribu na bahati yako. Kwa hiyo yes, hayo ndio mambo nilikuwa nataka kuongelea. Asante sana kwa kuangalia video yangu hii. Kama umeipenda, give it a like, na kama unahisi kusaidia, give it a like, usisahau kushare, kusubscribe. So thank you so much for watching and see you on the next video. Bye bye. Yule pale ni Tobias. That's my video. Ambao video zinazokuwa zina play hapo ni vile video zangu za YouTube. Video zangu, hiyo ni video ambayo nilifanya nilipokuwa Spain, and that is Tobias. It was really good to talk to him. So thank you so much, guys, for watching and see you on next video. Bye bye.